Imebainika kwamba usafi ni adui ya Corona, na usafi huo huo wa hali ya juu umetajwa kama njia bora ya kujikinga kutokana na ueneaji wa virusi vya Corona, la msingi likiwa kuosha mikono mara kwa mara. Mwenzangu Mashirima Kapombe alizungumza na mhadhiri wa uuguzi chuo kikuu cha Nairobi ambaye alimuonyesha jinsi ya kuzingatia masharti ya usafi unapokuwa nyumbani na ametuandalia haya.
Mimi ni Daktari Angelina Kirui. Mimi ni naibu mwenyekiti National Council of Occupational Health and Safety. Ukifika nyumbani, kitu cha kwanza ni kufungua ule mlango. Na tunajua kufungua ule mlango kila mtu anashika sehemu pale pale kila wakati. Hizi milango tunafaa kuzipanguza na dawa. Hizo sehemu, switches na kila kitu, mahali kila mtu anaikuza.
This is a rack that is soaked in disinfectant.
Tukiingia kwa manyumbani zetu, viatu ambayo tumetoka nayo nje, tujaribu kupanguza ile fumbi. Fumbi ni inaweza beba viini vya virusi vya kila aina. Tukirudi kutoka sokoni na zile vifaa tumenunua, hasa matunda na mboga, tunafaa kuziosha na maji mingi. Clean water, running, water from a running tap. And then if possible, tuweze kuziingiza kwa maji ya vinegar, hivyo itaweza kupunguza viini ambazo vinaweza kuwa hazijatolewa na maji. Wakati huu tuko na watoto, na watoto hutoka nje wakiingia ndani. Ni jukumu letu kama wazazi na walezi kwamba tunajua ni wakati gani watoto wanatoka na wametoka na nini. Hizi toys wanaenda kucheza nazo, wakirudi nazo tunafaa kuzipanguza ama hata kuziosha. Tuhakikishe tumeziosha vizuri kila asubuhi. Wakati huu tunafaa kueleza watoto wetu huu ni wakati gani, waweze kusikiza ni nini inaendelea kwa nchi na nini inafanyika kwingine.
Katikati.
Huyu mmoja msafiri amerudi nyumbani, anafaa kama anajishuku, anafaa kujitenga na apunguze kushika sehemu zozote, ama huyu mtu asihusishwe katika zile jukumu za nyumbani.
Katikati.
Tunafaa kutumia ile nafasi ya kidijitali, kutumia online shopping kama inawezekana, kwa wale ambao wanaishi kwa sehemu ambazo zinaweza patikana kwa urahisi. Hii si wakati wa kufanya window shopping. Unaichukua tu ile unahitaji, urudi nyumbani.